Kuna mwanasiasa nimempigia simu, very prominent, nikamwambia unakufa na ndege, na nikamwambia tarehe na masaa, nikamwambia angalia kwa dayari yako unaenda wapi siku hiyo, na akaniambia siku hiyo wako na safari ya kuenda mahali na wataenda na chopa kwa sababu sio karibu. Nikamwambia please don't go, don't go, usitoke kwa nyumba siku hiyo, na kama inawezekana badilisheni, hata usitumane, maana ukitumana the same same ndege ambaye nimeiona mpaka namba 5TH nimeiandika mpaka namba. Nimempigia, nikampigia simu nikamwambia, maana amewahi kuwa hapa kwa ofisi yangu, nikamwambia please don't cancel. Mpaka leo nikiamka asubuhi nakuta ananiuliza, Prophet, anga ikoje, umeona aje? Mpaka hapo sasa sijibu hiyo message, sijibu kwa haraka. Hapana, mimi sio ule mhubiri anatetemekea wanasiasa, ni wao wanatetemekea hapa. Yes, hallelujah. Yes, nikamwambia, na kuna mwingine namtafuta, maana ni wawili, because chopa zile zinaenda chini ni tatu, moja mbili, sasa zina, I saw them. Inatafuta network. Ile ya Saitoti niliwaambia wazi wazi. I think tulikuwa kwa Sunday service Ngurumani, nikawaambia Wamasai muombe, kwani walisikia wale tunasema omo iye kwenda wewe. Nikarudia, nikarudia, nikarudia kidogo. Wakati Sunday tuko kwa ibada ninahubiri, nikaona mshirika wangu anakuja, lakini analia kule nje ya kanisa, anapanguza namba hiyo, namba hiyo, nikaona analia huko, nikasema labda za kwake tu, kumbe tayari ilikuwa ni Ngong Hills, walikuwa wanakuja Harambee Ukambani ya kanisa Sunday asubuhi, ndege ikageuka. Orwa Ujobe, Saitoti. Haleluya. Nimesikia wengine wanauliza kwa nini haukufunga huku. Sometimes kuna vitu zingine wahusika ndo anafaa to join the prophet in prayers. Walengwa ndo anafaa to join the prophet in prayers. Hallelujah. Yes. Chopa mbili na ndege moja. Unajua kuna tofauti ya ndege. Kuna aeroplane na kuna chopa. Na ninaombea hao watu. I'm praying for those people, those who I saw on that chopper. Their names are here. I'm praying for those people. They are very prominent people in this land. Very prominent people in this land.
Of which haya yakija kutokea hata mutasahau kama mlikuwa na election ya 2027. Very prominent people. Hallelujah. Very prominent people. Because hii itasababisha exchange of power kwa utaratibu ambaye sio ya kawaida. Exchange of power kwa utaratibu ambaye sio wa kawaida. Huyu alikuwa mdogo, anakuwa mkubwa. Inabidi atafutwe mwingine kuwa mdogo wake. Amen. Alikuwa governor, sasa hayupo. Inabidi deputy wake awe governor. Na deputy huyo governor, deputy wake akiwa governor, inabidi atafutiwe mdogo wake. Exchange of power kwa ghafla. Maana inachukuaga how many days? Is it days or how long inachukua kiongozi kama governor akifa mdogo wake ku take over? Almost immediately. Almost immediately. Na ile pesa unasafiri nayo kwa hiyo chopa ni pesa umeiba ya hawa watu wananisikiliza. Wameteseka kununua chumvi bei ghali, sukari bei ghali, ili wajenge taifa lao, wajenge kaunti yao. Umeiba, umepora kwa wingi bila huruma. Madaraja umewanyima, maji umewanyima, madawa hospitali umewanyima, barabara umewanyima, ili usafiri. Panda, nenda na hiyo ndege. We jangili, nenda na hiyo ndege. Jambazi, umewanyima watu maendeleo. Mjamzito alijifungua, barabara ni mbaya, mtoto akafa kwa njia, kwa sababu baadaye mama akafa kwa njia. Hii story mnaijua, kuna magavana wanajua hiyo story, hata imewafikia kwa ofisi yao. Kuna mama mahali fulani amekufa na mtoto wake kwa sababu ya hakuna barabara, barabara ambayo gari haiwezi pita. Na huwezi beba mjamzito na nduthi. You are joking. Ambaye amefikia kuzaa. Lakini huyo governor alikuwa anasema na anategemea huyo mama angebebwa na nduthi, maana nduthi inafika. Panda hiyo ndege. Na hiyo meeting, some of them watakuwa wanaenda meeting mbaya. Hebu mmoja sema meeting mbaya. Watakuwa wanaenda meeting mbaya. So watakuwa wanaenda kukaa kikao mbaya ya kuplan evil things against their fellow leaders. They will come down. Hallelujah. Watakuwa wanaenda kupanga vifo. Some of them watakuwa wanaenda meeting ya kupanga vifo. Na hiyo meeting itakuwa inafanywa usiku. So they will be landing jioni. Wamepanga kuland jioni. Mheshimiwa fulani ana land jioni, ana land jioni, ana land jioni, ili wakae meeting ya kuua fulani. Na huyo fulani jina yake iko hapa. Na nimemuongelesha, nimemwambia be very careful. Na yule anapangiwa na hao watu wakubwa hivi ni kijana mdogo, hata nashangaa anawahangaisha akili aje. A very young leader. Very young leader. Inua mkono, sema sitakufa. Kwa nini unainua kama unafa? Inua vizuri, sema sitakufa, lakini nitaishi ndani ya Yesu. Sema amen. Sasa nisikilize, sikiliza nabii. Sikiza hii kombora. Nyinyi tu wa Kenya mume entertain siasa mbaya, na nimewaambia siasa mbaya itakuja. Na majority yenu Mumejiunga na siasa na upande wa siasa mbaya. Watch your screen. Wakati nawaambia mlisema mko busy. Wakati nawaambia mlisema mlikuwa mnatafuta kura ya 2027. Wakati nawaambia mlitafuta mbegu. Wakati nawaambia mlitafuta, may the Lord have mercy. Tutaenda wapi bila Mungu? Nilikuambia kuna siku watasikia tu. Hawaijui Fireland. Kuna siku watakesha hapa. Niliposema kutakuwa na siasa mbaya, ulikuwa unafaa kukemea hiyo siasa mbaya. Lakini naona imechukua akili ya watu. Na percent kubwa sana upande ile mko ni upande ya shetani. Sababu hawa viongozi wengine naona ni waabuduo sanamu, waabuduo ibilisi. Without knowing that the coming election, only those people who are on this side of God, they are going to win the seats. Amen. Only. Can you tell your neighbor, only? Only. Watch your screen. If I be a prophet, watch your screen. Utaona vile Wakristo na watu waliookoka watakuwa viongozi wenu. That's why niliwaonya, niliwaambia ukiona mtu ananijibu kwa mtandao, usijaribu kumjibu. Unafikiri ataenda hivyo? Don't try. Kwa Facebook, TikTok, wapi, usijaribu kumjibu. Na mimi sitamjibu. Lakini atasema nani alimtuma hapo? Hapo kwa moto. Wengine wanaona na wablock kwa mtandao ya kijamii. If I block you, not only on social media, nimekublock mpaka mbinguni. Don't joke. Hallelujah. Unafikiri prophet atakuwa anakublock akicheka? Atakuwa amekasirika. Atakuwa hayuko happy. Ulikuwa unatarajia kupata watoto, haya. Hata mumeo akifanya juhudi gani, kazi bure. You are blocked. Wale ambaye nimewablock, mkuje ni wa unblock. Mkuje ni wa unblock. Because if I block you on social media because of your bad behaviors, I'm telling you, you are blocked. You are even in heaven, you are blocked. So make sure you make your way. You come, we unblock you. Hallelujah.
Asante sana. Huyo ni Nabii Tito Lemo akisema tu kwamba ameweza kutabiri kifo cha mwanasiasa mashuhuri ambaye amesema kwamba huenda akaanguka na ndege, na kabla hayo hayajafanyika ameweza kusema kwamba aliweza kupigia huyo mwanasiasa ama huyo mtu mashuhuri simu na kumwelezea kile ambacho aliweza kuona na kumkataza asiweze kuenda kwenye hiyo mkutano hiyo tarehe, na aliweza kumwambia mpaka tarehe siku ambayo hiyo ajali itakuja kufanyika. So ni nabii ambaye anajulikana sana. Kama unaweza kumbuka, alitabiri mambo mengi sana hapa nchini Kenya na nje ya Kenya. Ni nabii ambaye anajulikana hapa Afrika na unabii wake yani ni Unabii ambayo wengi wanga wanafuatilia kwa sana, kwa vile kila kitu ambayo amekuwa akitabiri yanakuja yanatimia. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Nabii Tito Lemo. Kama uko na maoni niachie kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema. Asante sana kwa wakati wako.